Watu wengi huwa hawaamini uchawi waweza haribu mwili wa mwanadamu na kusababisha kifo. Lakini kanda hii itakufungua macho kukuonyesha jinsi uchawi unavyoweza angamiza familia. Nabii Asheri akiwa kwenye mkutano eneo la Munami aliweza kutambua chanzo cha vifo na magonjwa kwa familia hii.
Hautasongwa na magonjwa, hautasongwa na mateso, laana haitakupata, wachawi hawatakupata, waliowatesa kwa familia hawatakupata.
Basi alichukua hatua ya kwenda kuondoa kilichokuwa kikiwatesa.
Tazama mzee wa nyumba kugonjeka, siku ina akafa, mtoto wiki moja akafa, magonjwa yameshika watu hii area.
Yes.
Mfalme, ona ndugu huyu ambaye kwa mkono wangu wa kulia, magonjwa haya the same. Unalishuhudia nini wasia? Aliwatendea wote na akamalizia hapa na chanzo kikawa. Baba yangu, kama ulinituma nifungue macho, basi nikasaidia mama hili na majirani wote.
Ndege huyu aliyeuawa akatupwa nyuma ya nyumba ndiye aliyesababisha vifo na magonjwa kwa familia hii.
One. Unasema hakuna uchawi. Shika na hizi. Ndio hizo tu, ndio hizi zimekuwa kwa hiyo. Twende. Twende. Nipe chumvi. Usinipe chumvi.
Uchawi uliotupwa kwa kutumia ndege huyu ulisababisha mwili wa ndugu huyu kufura.
Lakini nitakasia hii nyumba yote round hivyo wakitokea.
Kumbuka haya ndiyo makaburi yaliyosababishwa na uchawi huu uliotupwa kwa njia ya ndege. Lakini mtumishi wa Mungu aliweza kusaidia boma hili kwa kuondoa uchawi huu na hata kuombea ndugu huyu ili jambo lingine lisije likamfuata.
Si ndio hiyo nimepata? Oh, sometimes mnaweza fikirianga kwamba mnaishi kwa nyumba zilizo na amani. Huyu mama na watu wengi wangehangaika juu ya hii. Angalia vile huyu ndugu anafanana na shingo yako wapi? Angalia vile huyu mnyama ako. Mnyama wa ndege. So kuja hapa juu tukuombe. Nani anataka kupiga picha na uchawi? Majina ya watu yuko hapo. Kuna manguo zilikuwa na hii.
Stand iko vipi?
Uamini kuanzia hapo. Mwana wa Adamu, tazama magonjwa ya ushirikina yanayotesa, yanaumiza, yanayoharibu. Baba yangu, mtendee, aibishe wanaotendea watoto watu, boma lake lipone kwa Yesu Kristo. Hii ni familia yako, umelia ukashindwa. Nimewaambia ningalikuwepo tu wakati huo, na imani hii tungekuwa tulishi. Piga hapo makusimama. Kujeni haraka haraka. Mtoto ako wapi?
Basi unapozidi kutazama sinema hizi waweza simama na kazi ya Mungu kwa kutuma msaada wako kwa till number ambayo ni 253951. Mtumishi wa Mungu atakupigia simu atakapopokea msaada wako na atakuombea.
Pia usikose kutazama runinga yako ya EGTM TV kwenye Pang, StarTimes Decoder nambari 126 na Go TV nambari 872. Asante.